Usiku, ambapo wengine 10 waliachwa wakiwa hali mahututi, 40 waliachwa na majeraha mabaya. Na kulingana na mashahidi, basi hilo lilokuwa likisafirisha waumini kutoka eneo la magharibi mwa nchi lilipata hitilafu ya breki na dereva alilazimika kuliingiza kwenye mtaro ili kuepuka kugongana na trela lililokuwa limeziba barabara hiyo ya Gitaru. Ajali hiyo imetokea saa chache baada ya mamlaka ya barabara kuu ya Kenya KENHA kutoa notisi ya mabadiliko ya barabara ili kumruhusu mkandarasi wa Kichina kumaliza sehemu iliyosalia barabara ya Gitaru ambayo inatarajiwa kurahisisha usafiri katika makutano barabara kuu ya James Gichuru na Rironi na njia za magharibi na kusini. Mabaki ya basi hilo yamepelekwa katika kituo cha polisi cha Kikuyu huku majeruhi wakipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali za Kikuyu. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Thogoto.
Wanatengeneza barabara, tungeomba waharakishe, sababu kuna shida hapa, sababu kuna bumps mingi na labda wengine wao hawakuwa wanajua barabara inatengenezwa.
Kwa bahati mbaya hiyo basi ikakuja kakuta truck zingine mbili ziko na accident hapo, dereva akijaribu kupita ikagonga mwamba na ikaanguka.